Na sakata hili la ajali, ungeshauri nini? Nini kifanyike kwa mabodaboda ili ajali zipungue?
Bodaboda waache pombe, bangi, waachane navyo kweli. Vishada visikue vingi sana, tutakufa sana.
Ndio. Ina maana kweli una uhakika bodaboda mnatumia vinywaji sana?
Yeah, sana sana sana.
Kweli kweli kabisa.
Ripoti ikienea awani shuke huko chini. Umekuja amepiga, twende barabarani sasa. Hakuna cha aibu.
Huko chini wapi sasa?
Chini wapi?
Ndio.
Kwa kinyama huko chini huko.
Kwa kinyama, kinyama ndo nani sasa? Kwa kinyama, kinyama kuna nini huko kwa kinyama?
Kuna baa fulani hivi.
Kuna baa huko ya pombe. Habari yako?
Nzuri sana.
Hii ni BG Online TV. Watazamaji wangehitaji kukufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Okay, mimi kwa majina naitwa Zilboy Mashine au baba yenu.
Ndugu Zilboy, una muda gani toka uanze kuendesha pikipiki?
Hapo ngali kama na miezi mitatu hivi.
Bado una miezi mitatu toka uanze kuendesha. Ulijifunzia wapi?
Mimi Kongo.
Ndio. Ulijifunzia Kongo. Hongera sana. Kumbe una experience ya kutosha.
Sana sana.
Vizuri sana. Okay, poa. Tungehitaji kujua kwa siku unaweza kutumia lita ngapi za mafuta?
Kwa pikipiki yangu lakini.
Ndio, kwa pikipiki yako.
Ni lita 3.
Kwa siku unaweza kutumia lita 3. Na vipi mapato barabarani?
Kwa hivi hiyo wakati wa mvua?
Ndio.
Kile. Yaani hapa ni shida sana.
Ni shida. Kwa ripoti kwanza, unaripoti shilingi ngapi kwa bosi wako?
Kwa bosi wangu mimi naripoti shilingi 10,000.
Unaripoti shilingi 10,000.
Yeah.
Kwa hiyo kwa siku unapata zaidi ya hizo au?
Zaidi kidogo.
Kama shilingi ngapi kwa kukadiria kipindi hiki cha masika?
Kenzi mile.
15,000.
Sasa.
Bana boda yetu bana yuko vizuri, anakuambia kenzi mile. Kenzi mile ndio 15,000. Na tungehitaji kujua nini hasa changamoto unazozipata? Mnapata changamoto gani kipindi hiki cha matope?
Yaani ni Mungu na maombi kikweli.
Ni Mungu na maombi. Na ningehitaji kujua kwa wale ambao labda wanatamani na wenyewe wajue kuendesha na wengine wanatamani na wenyewe wawe mabodaboda. Wewe unaweza kuambia jambo gani?
Wao wafocus wapambane tu.
Wapambane. Kwa hiyo inawagharimu shilingi ngapi mpaka kujua kuendesha na wenyewe?
Wenyewe tuone kwanza.
Ndio.
Ni hela zao tu.
Hela zao kama shilingi ngapi? Mfano mimi nahitaji kujifunza. Niandae shilingi ngapi? Niandae shilingi ngapi?
Unatoa 15.
15,000. Kwa hiyo hizo 15,000 ndo malipo au ni hela za mafuta?
Na malipo na mafuta hapo hapo.
Hela za malipo na mafuta hapo hapo.
Yeah.
Kuna changamoto siku hizi mnazozipitia na hili jambo limekuwa gumzo sana hapa kambini. Ajali zimekuwa za mara kwa mara. Hivi unahisi hizi ajali zinatokana na nini?
Ni watu wenyewe, bodaboda wenyewe jinsi walivyo kwanza.
Ndio.
Pombe kwa sana.
Ndio.
Umekuja umeelewa huko unaingia barabarani. Sasa inakuwa ni shida sana kweli.
Kwa hiyo nahisi changamoto kubwa inayopelekea ajali ni unywaji wa pombe. Ina maana mtu amekuwa amelewa afu anaingia barabarani.
Yeah.
Kuna jambo lingine au tetesi zingine zinazosemekana kwamba kuna watu, mtu mfano kajua leo kuendesha na kesho anaweka barabarani. Unaonaje hilo nalo linasababisha ajali?
Yes, kabisa kweli.
Linasababisha ajali. Na kuna jambo ambalo linaongeleka sana, sijui kama lina ukweli ndani yake. Nyinyi mabodaboda sijui mnalizungumziaje. Inasemekana kwamba bodaboda utakapopata ajali ukipelekwa hospitali hamna kupona, unakufa kabisa. Hivi unahisi hilo jambo linatokana na nini?
Kwa mimi hapo, kwa gisi mimi najua, Cha kwanza pikipiki zinakatazwa hapa kambini.
Ndio. Ndio.
Nasikia zinakatazwa, lakini sisi wenyewe hatupendi kusikia.
Ndio.
Kwa ndio akaamua bwana, bodaboda akipata ajali asitibiwe.
Kwa aliyekataza pikipiki kuendeshwa kambini ni nani?
Makazi.
Mkuu wa makazi ndo amekataza pikipiki kuendeshwa kambini. Na inakuwaje mnaendesha wakati makazi kakataa?
Wembeke nose.
Wembeke maana yake nini sasa?
Wembeke. Kujiweka sana. Unakataza hiki lakini uzenge unajitia kama vile unajua sana.
Kwa hiyo tungehitaji kujua vipi una mke?
Mimi ninaye.
Una mke na watoto wangapi?
Sina mtoto.
Haujawa na mtoto? Vipi kazi yako ya bodaboda inakidhi mahitaji ya nyumbani?
Vizuri sana.
Kweli? Jambo jema kama inakidhi. Na vipi Kwa wale vijana wengine ambao hawapambani, wako mitaani tu wanakaa, wewe unaweza kuwashauri nini?
Wachana hivyo. Wachane, watafute kazi.
Wafanyeje?
Mwanaume ni kazi.
Mwanaume ni kazi.
Yeah. Maana kama mimi mwenyewe hapa hivi kama ni vocha napata, nasikia kama ni sabuni napata kwa sababu ninayo kazi.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi kama sina kazi sasa nitafanyaje? Hiyo buku nitaitolea wapi? Watafute kazi.
Kwa hiyo wapambane na wenyewe wafanye kazi.
Eh.
Kwa hiyo unaweza kuwashauri waje kuwa mabodaboda na wenyewe?
Hapana, kila mtu kwa hali yake nyingine. Eh.
Kuna wengine hawana kazi, wangetamani na wenyewe wapate kazi.
Yeah.
Vipi, unaweza kuwashauri na wenyewe waje kuwa mabodaboda?
Hapana.
Kwa nini hapana?
Mhm. Hii ni kazi mbaya sana.
Ubaya wake ni upi wakati wewe unaifanya?
Eh. Ah, kwa sababu njaa tu na hatuna nyingine activity kuna nyingine hapa.
Sawa, huyo anahitaji na yeye ana njaa kama ya kwako, unamshauri na yeye aje afanye kazi?
Eh, aje tu. Waje kata kuja.
Aje, lakini kishingo upande.
Eh, kweli.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo kuna sakata hili la ajali, ungeshauri nini?
Mhm.
Nini kifanyike kwa mabodaboda ili ajali zipungue?
Bodaboda waache pombe, bangi, waachane nazo kweli. Vishada visikue vingi sana, vitakufa sana.
Ndio. Ina maana kweli una uhakika bodaboda mnatumia vinywaji sana?
Yeah, sana sana sana.
Kweli kweli kabisa.
Eh, ripoti ikienea awani shuke huko chini. Nimekuja amepiga, twende barabarani sasa. Hakuna cha aibu.
Huko chini wapi sasa?
Eh, chini wapi?
Ndio.
Kwa kinyama huko chini huko. Eh.
Kwa kinyama, kinyama ndo nani sasa? Kwa kinyama, kinyama kuna nini huko kwa kinyama?
Kuna ba fulani hivi.
Kuna baa huko ya pombe.
Mm.
Ah, see. Poleni sana kwa hizi changamoto mnazopitia. Na vipi, kuna kitu ambacho kinaongeleka kwamba kuna dada zetu hao anaweza akakwambia boda nipeleke, alafu mwisho wa siku asikulipe hela.
Asante sana.
Hilo jambo lipo au ni uongo?
Hiyo ndiko mingi sana sasa.
Ndio.
Unajua
Kwa wewe kama bodaboda unafanyaje anapotokea mtu kama huyo?
Kiukweli hapo kwa mimi peke yangu kwanza isha kunitokea.
Ndio. Ndio.
Nasikia nilikuwa bado nikingali Rena.
Ndio.
Kufika mbele akaambia kwamba eti sina hela. Sijui tunafanyaje hapo. Ah, awani tumalizane basi. Kama una hela tumalizane, maana mimi sikujui na wewe unijui. Tulikutana pap. Kwa hiyo kama una pesa tumalizane basi. Ndio kitu kinachofuata hicho.
Sasa mnamalizanaje? Kwanza hapo kabla sijakuuliza huko, Rena maana yake nini Rena? Kwa sisi tusiojua, kama mimi hapa ninahitaji na mimi nijifunze nianze kuendesha. Rena maana yake nini?
Mtu ambaye anajua vizuri.
Mtu ambaye hajajua vizuri. Okay, poa. Huyo dada mnamalizanaje wewe na huyo dada? Dada ambaye hana hela, amekuita, umempeleka, umemfikisha anakotaka kwenda, afu hela akaikosa, mnamalizanaje?
Hapo kuna kitu atanipa. Kama ana kitu kingine kabisa. Eh? Na hana jinsi ya kufanya.
Ndio.
Hapo tunamalizana awali.
Mnamalizanaje? Funguka basi hapo nipate kuelewa. Tunamalizana. Okay, poa. Kumbe mnamalizana. Vipi sasa mnamalizanaje?
Ye. Mimi namwambia tu
Unamwambiaje?
kama una kitu kingine cha kufanya, ana tena tukalale tu basi.
Ndio. Kweli sasa mkienda kulala sawa, unaenda kulala.
Kweli. Eh, eh.
Vipi mafuta unayapataje na umeenda kulala? Hapo unaona kama umeshaharibu siku.
Eh, nenda pata hapo kinashinda tu mafuta. Eh, hii.
Ni hatari sana kwa mabodaboda. Ndio maana mabodaboda wetu kambini inakuwa ngumu kweli kupata ripoti. Kwa hiyo sasa unapoenda kulala naye huyo dada mmemaliza huko, unarudi, wewe unahisi ripoti itatoka wapi?
Mm. Hapo ripoti nitajiongeza sasa mimi mwenyewe.
Ndio.
Najua hapa nitafanya hivi itaenea.
Itakapokosa ripoti unahisi nini kitatokea kwa bosi?
Ah, ripoti siku moja haitanisumbua sana.
Ndio.
Hata kesho nikafika 20,000 nimeziba pale.
Ina maana kuna uwezekano wa kufidia siku ambayo hujaripoti.
Yeah.
Kumbe kazi yenu iko vizuri bwana.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nije nijiunge.
Ni wewe tu.
Kuna taratibu gani mpaka mtu aweze kuwa bodaboda? Taratibu mnazozipitia.
Ah, taratibu.
Ndio.
Kwa sasa hivi hakuna taratibu, ni kuvijua kivijua naingia zako tayari.
Ina maana mabodaboda hamna kamati kabisa.
Yeye hamna.
Hamna kamati.
Hakuna.
Ese. Kwa hiyo mmejiachia, mko huru kama huru.
Uhuru kabisa.
Na kama ulivyotuambia mwanzo kwamba makazi yamekataza, vipi na mnaendelea kuendesha vipi makazi hampati changamoto yoyote kuhusiana na hiyo makazi barabarani?
Mm. Ah, changamoto labda ukitoka nje kidogo.
Ndio.
Ukitoka nje vipi?
Kama kwenda Makere au Mvugwe, hapo ndo kushikwa ni kila siku.
Ndio. Kwa hiyo hairuhusiwi kutoka nje ya kambi.
Yaani ni hapa hapa tu.
Mnatakiwa mfanye kazi hapa hapa.
Eh.
Jambo jema sana. Vipi, shida gani mnayoipata mkienda nje ya kambi?
Ah, mimi hapa kwanza sikufichi.
Ndio.
Sijawahi kutoka maana nasikia woga sana nisije nikashikwa.
Kwa hiyo wewe uko wa ndani tu, kwenda nje huko hamna.
Wa hapa hapa. Eh.
Ese uko vizuri sana. Kwa wale wanaoenda nje kuna hela ya juu wanaoipata au inakuwaje?
Eh. Mm. Kuna hela juu.
Kwa hiyo nje ina hela kuliko humu ndani.
Eh.
Unaweza kuwashauri nini ndugu zako wanaoendesha pikipiki wakiwa wamekunywa pombe?
Waache tu wana.
Waache kuendesha pikipiki wakiwa wamelewa.
Ama wanakunywa pombe lakini wasiingie barabarani.
Ndio. Pindi watakapolewa wasiingie barabarani.
Eh, yaani watoke pale na kwenda kulala tu basi.
Wapo wale ndugu zetu ambao wanatoka huku, ni bodaboda, anatoka huku anaenda upande wa pili huko zone ya 14, anaingia kwenye kilabu huko analewa na anataka aendeshe pikipiki.
Mm.
Mtu kama huyo wewe unamwambia nini?
Aache tu.
Atachaje wakati ashakuwa huko na amenywea huko huko na pikipiki anayo, atafanyeje? Nini ambacho anatakiwa kufanya kwa kujinusuru na hizo ajali?
Awa nikupiga simu hata nyumbani au ndugu fulani aje hapa nichukue na pikipiki yangu anibebe. Basi.
Apige simu nyumbani, mtu aje amchukue.
Eh, na kama hiyo inaeko basi kuna nyumba zingine lala pale, kesho asubuhi naenda kuamkia.
Haki ya Mungu.
Eh, zipo.
Huko nyumba zipo kumbe. Mabodaboda mnajua mambo mengi. Bodaboda chukua hilo, ndugu yenu kakwambia kwamba ukiwa na kuna sakata lingine ambalo tunalisikia nyinyi mabodaboda mna eneo lenu sasa hivi, sijui kunaitwa kwa dada yenu nani, sijui kwa Damari huko huko. Mnaendaga sana huko.
Mm, labda huyo.
Kwa huko kwa dada yenu Mari inasemekana kwamba kuna pombe zinazowasumbua sana. Hizo pombe zinaitwaje?
Hizo pombe. Hizo kwa Damari huko.
Ndio.
Kiukweli mimi mwenyewe sinywagi pombe, lakini ninapafahamu.
Ndio. Ndio.
Ah, ni nani kando nini? Juu Wanzuki. Ni Wanzuki.
Na kwa nini nyinyi mabodaboda ndo mnasifika sana kwa kuzipenda hizo pombe za huko?
Ah, mazoea nayo bwana. Kitu kile mnaweza kupata kitu kikali lazima kipende sana.
Kwa hiyo pombe za Damari ni kali sana.
Sana.
Amuendi kwa ajili ya bei kuwa ndogo au?
Tunaenda pale kwa sabuni kali sana. Moja umepata stimu.
Yaani huko ni moja mmepata simu. Hiyo moja inauzwa shilingi ngapi?
Eh, jero. Moja jero.
Haki ya Mungu, mabodaboda hapa kambini bana wanayoyapitia ni mengi sana sana sana. Haya, ungewaambia nini dada zetu ambao wanakuwa hawana nauli lakini wanawaita mabodaboda wawapeleke mahali ambapo wanahitaji? Unawashauri nini hao dada?
Waache hizo hali.
Waache hizo hali.
Waziache kabisa, maana atakuja kupata vitu ambavyo hawakuvitegemea vizuri. Kweli. Kweli.
Madada zetu mmeambiwa na bodaboda hivi, usipokuwa na nauli usije stendi, kwa sababu mnawasumbua, mnawapelekea kukosa ripoti.
Mm.
Okay, poa. Ikitokea kwa mwanaume umembeba na nauli hana, inakuwaje?
Mm. Mm. Mwanaume rudilia kwanza, sijaelewa.
Nahitaji kujua hivi, mwanaume unampeleka mahali anapohitaji kwenda, kule umemfikisha, inatokea hana nauli, inakuwaje kwa huyo mtu, huyo abiria?
Mm. Ah, hapo ni hasira tu, hakuna kuelewana.
Hasira.
Nasikia yaani hapa hakuna kuelewana, au ni pesa zangu ni pesa zangu.
Ndio. Ikiwa pesa hana unafanyeje?
Kuna kitu nitachukua sio simu, kuna kingine kitu.
Kwa hiyo unajichukulia sheria mkononi.
Eh, eh.
Haki ya Mungu. Hii ni BG Online TV. Tumeweza kuwatembeleeni mabodaboda ili taarifa zenu ziweze kufika mahali husika, na umeweza kuwaambia kwamba waache kulewa, kunywa pombe ndo sababu kuu ya ajali nyingi hapa kambini.
Mm.
Lakini pia tungehitaji kujua ili jambo likoje la mabodaboda, mkipata ajali, mkipelekwa hospitali, arudi mzima huko bodaboda, anarudi ni maiti. Hili jambo mnalizungumziaje mabodaboda?
Ah, hilo jambo yaani tunashinda kuelewa.
Ndio. Mnashindwa kuelewa.
Mm.
Haki ya Mungu. Na mpaka hapo nikuulize jambo ambalo tungehitaji kujua kabla hatujamaliza kipindi chetu. Ni nini unaweza kuambia ndugu zako mabodaboda kama ushauri kwao?
Wapunguze maspidi. Eh, wapunguze maspidi sana.
Wapunguze spidi.
Eh, waache tu, sio kupunguza, waache.
Waache kupiga spidi.
Eh, maana hivi kushoka bei ya miezi moja huko, bei ya miezi imekuwa na shirika ni kubwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Doda zimewekwa na shirika. Na vipi ili swala la uchawi, nasikia kwamba mnasema kwamba bodaboda wanarogwa ndio maana wanapata ajali sana. Hili swala la uchawi wewe unalizungumziaje? Lipo?
Hiyo ni sehemu ya familia wa.
Hiyo inatokana na familia za watu. Lakini hamliamini hilo.
Hatuliamini.
Kwa sababu kubwa ya ajali ni unywaji wa pombe.
Kwa namna nyingine hii.
Na vipi wale mabodaboda ambao leo nimejifunza kesho naingia barabarani, au nao mnawashauri nini?
Waache kwanza hivyo. Wewe ingia barabarani hakikisha ushakuwa sawa. Nasikia?
Ndio.
Na barabara ushielewa ndio unaingia sasa. Sio kama umetoka huko direct Sio sawa.
Na inachukua muda gani mpaka mtu kabisa aweze kuingia barabarani toka pale anapojua kuendesha pikipiki? Inatakiwa imchukue muda gani? Siku ngapi, miezi mingapi, wiki ngapi mpaka aweze kuingia barabarani?
Hapo ni uerevu wa mtu sasa.
Inategemeana na uwerevu wa mtu.
Ehe, na kichwa changu chepesi sana.
Okay, poa. Watazamaji wangehitaji kusikia jambo lolote kutoka kwako, unaweza kuambia nini watazamaji wa BG Online TV?
Cha kusema cha mwisho hapa ni hiki hapa. Wasikosi kufuatilia BG Online TV.
Wasikose kufuatilia BG Online TV.
Ehe.
Ndio.
Maana hii ni ya moto sana hii. Sana tena sana. Nasikia kwamba hiyo wana ilivyo.
Okay, poa. Umesema unaitwa nani tena?
Aziribwende.
Mpaka hapo hatuna la ziada. Tulikuwa naye ndugu boda boda Aziri Bwende. Ni mtangazaji wako ni mimi Fabrice, nyuma ya kamera nipo na Mr. Justin, lakini tupo na Mr. Nicholas akiwa live moja kwa moja. Okay, poa, mpaka hapo sina la ziada. Ciao.